Mamlaka katika eneo la Kalalangabo ina idadi ya wateja wa nyumbani 19 pamoja na magati 10. Idadi hii ndogo ya wateja imesababishwa na uwezo mdogo wa kuzalisha maji katika chanzo cha maji eneo la Kibirizi, hivyo kusababisha kero kubwa ya maji kwa wananchi wanaopatikana eneo la Kalalangabo. Hivyo kutokana na changamoto kubwa ya upatikanaji wa maji, mamlaka imeanza kutekeleza mradi wa maji utakaopunguza kero ya maji eneo la Kalalangabo. Mradi huo unatekelezwa eneo hili tulilopo. Mradi huu utakuwa na uwezo wa kutoa maji kwenye tenki la high level, hivyo kufanya upatikanaji wa maji kuwa wa uhakika salama. Mradi huu umeanza kutekelezwa kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6, yaani mwezi uliopita mwaka 2024, hadi kufikia leo umekamilika kwa asilimia 80. Kwa mpaka sasa mradi huu umefikia asilimia 80. Mradi wa maji wa Kalalangabo, gharama ya mradi huu ni milioni 160. Njia ya utekelezaji ni force account. Kazi zilizofanyika: kulaza bomba lenye kipenyo cha milimita 110 lenye urefu wa kilomita 1 imekamilika kwa asilimia 100. Kwa hiyo tumelaza bomba lenye hicho kipenyo na wenye urefu wa kilomita 1 na umekamilika kwa asilimia 100. Ujenzi wa tenki lenye ujazo wa lita 78,000 umekamilika kwa asilimia 80. Ndio hilo hapo tenki lililopo hapa nyuma yangu umekamilika kwa asilimia 80. Ujenzi wa nyumba ya pampu umekamilika kwa asilimia 75. Tutaiona pampu iko pale, nyumba ya pampu pamoja na pampu kwa asilimia 75. Ununuzi wa pampu ya maji yenye uwezo wa kusukuma maji lita 100,000 kwa saa pamoja na control panel ya pampu tayari imeshawasili na imeshafungwa. Ulazaji wa bomba lenye kipenyo cha milimita 150 kutoka kwenye tenki hadi kwenye nyumba ya pampu imekamilika kwa asilimia 95. Ujenzi wa chemba tatu za kufungulia valvu umekamilika kwa asilimia 20. Ufungaji wa mfumo wa umeme kwenye nyumba ya pampu umekamilika kwa asilimia 20. Maeneo yatakayonufaika na mradi, na kwa taarifa tayari wameshaanza kunufaika na mradi. Maeneo haya ni mtaa wa Kichangani, mtaa wa Mlimani na mtaa wa Mlimani. Hitimisho. Mamlaka inapenda kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuwajali wakazi wa Manispaa ya Kigoma Ujiji na kuwekeza kwenye miundombinu ya maji ili kuhakikisha inaondoa kero zote za huduma ya maji, hususani kumtua mama ndoo kichwani.
Kwa majina naitwa Oliver Joel, ni mkazi wa kijiji cha Kalalangabo, kitongoji cha Mlimani. Mimi kuhusiana nao mradi naona umetunufaisha sana, kwa sababu kipindi cha nyuma tulikuwa tunahangaika sana kuhusiana na kupata maji, lakini kwa sasa hivi umeturahisishia. Baadhi ya watu mpaka sasa hizi mabomba yako nyumbani. Kwa hiyo naweza nikasema kwa sehemu kubwa huu mradi umetusaidia sana katika kufanya kazi zetu za kimaendeleo. Kwa maana zamani tulikuwa tunachelewa mpaka kufanya maendeleo, watoto mpaka unakosa maji ya kufua nguo za shule. Kwa hiyo katika hili tunashukuru sana KUWASA pamoja na mkurugenzi wetu. Yaani amepambana, amefanya kazi kubwa sana. Yaani tunampa pongezi sana. Na aendelee kuwa na moyo huo hata atakapohamishwa kikazi katika mkoa wa Kigoma. Yaani tunamshukuru sana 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 kwa kazi yake. Tunaomba aendelee. Na Mama Samia pia angekuwa na watendaji kazi kama hawa, nadhani nchi yetu ingekuwa iko mbali kimaendeleo. Nashukuru.